Wengine hawa njaa kweli kweli, shida sasa. Yaani mlinzi alikuja kuomba kazi kwa akawa ananyenyekea na matatizo na familia. Kumbe anafanya mambo ya kipumbavu kama haya. Analewa pombe kama nini? Huu ni upumbavu sasa. Siwezi kuwa na mlinzi kama huyu kazini kwangu. Siwezi, fai. Tabia vipi? Wewe msaidie. Wewe msaidie. Wewe mpumbavu wewe. Mpumbavu sana wewe. Sasa wewe hapo ulikuja kulinda au ulikuja kulewa pombe?
Tatizo nini?
Nakuuliza hapo ulikuja kulewa ulikuja kulinda?
Tatizo nini mkuu? Oh, tatizo kulinda. Sina linda.
Wewe mpumbavu kabisa. Wewe uone hapa watu wameiba sasa hivi wamekimbia.
Tatizo nini?
Unataka kazi, unataka kazi?
Sasa kaniuliza hili bosi.
Nakuuliza unataka kazi, unataka kazi?
Mimi sijajua tatizo kwa.
Tulia. Unajua unaongea na nani?
Naongea na bosi. Bosi mkuu Ichaji. Mimi najua nakunywa pombe akali na
Wewe mpumbavu. Sikia nikwambie sasa. Kuanzia leo sikutaki kazini kwangu. Sawa?
Sasa tatizo nini? Au labda kuna wengine.
Nakuambia kuanzia leo sikutaki kazini kwangu. Sawa? Hebu nenda huko. Subiri kuchukulia vifaa vyako hapo.
Sasa unakuwa nakosea kwa sababu mimi kama mlinzi nalinda. Au huyu na yako.
Haya, chukua vifaa vyako.
Kama basi kuna wengine wewe niambie.
Chukua vifaa vyako, nenda huko. Mpumbavu mkubwa wewe.
Kama shida kunywa bia, bia nakunywa kwa yangu.
Ah, nenda huko, mpumbavu.
Unanipa kama ni kazi.
Nenda huko, nenda. Nenda na sikuhitaji tena, nisikuona hapa. Nitakuweka ndani ukirudi tena hapa.
Basi mimi nakwambiaje?
Mpumbavu, nenda huko.
Oh bosi, basi una lako jambo.
Na ole wako tena urudie. Ole wako.
Kwa sababu kama bia nakunywa kwa yangu. Ukanipa mshahara. Nakubali unipa kazi. Sasa